Habari, hii ni The Car Lovers TZ. Leo ni siku nyingine tena ninakuletea kichupa na leo ninataka nizungumzie injini iliyoko kwenye hii gari. Sasa kabla sijaenda huko, ninajua kabla hujanunua gari lazima ujue ni injini ipi utakuwa unahitaji na kufuatana na mahitaji yako ya msingi. Lakini pia kitu kingine, unapotaka kujua ni injini ipi unataka, inabidi uangalie pia na kipato chako, maana injini kubwa itahitaji mafuta zaidi, lakini injini ndogo itatumia mafuta kidogo. Kwa kama mfuko wako unakuruhusu kuchukua injini kubwa, basi chukua injini kubwa. Lakini inawezekana unataka kuchukua gari ambayo ni kwa ajili ya mashindano, ni kwa ajili ya sport, ni kwa ajili ya kukimbizana, ni kwa ajili ya racing. Kwa pia nalo hilo lazima uzingatie ni injini ipi itanifaa kwa ajili ya mashindano. Lakini pia kama unataka kununua injini ambayo itakuwa free kwa ajili ya kuitune, kwa hiyo kuifanyia tuning, labda unataka kuweka turbo, unataka kuweka supercharger, unataka kuongeza hiki na kile. Kwa hiyo kuna mahitaji mengi ambayo lazima uyajue kabla hujanunua engine au kabla hujanunua gari. Na BMW 3 Series nimefanya review moja, nimefanya review mbili za BMW 3 Series na niliyo nayo hapa ni 2010 ambayo ni facelift kutoka 2006. Tunajua BMW 3 Series ninayoizungumzia hapa ni lile kuanzia toleo la 2006 mpaka 2013. Sasa kwenye toleo hili kuna injini nyingi sana. Kuna injini ambazo ni inline 6 silinda 6 ambapo kuna N55, kuna N53, kuna N54, lakini ukija kwenye upande wa kuna N54 lakini pia kuna N55, lakini ukija kwenye upande wa silinda 4 kuna N43, kuna N45 na kuna N46. Na ukija kwenye upande wa diesel kuna N47 na M47, kuna N57 na kuna M57. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la engine lazima uwe na mtulivu sana. Sasa injini zote hizi zinakuja na automatic ni gia 6 ambayo ni ZF 6 HP, lakini ukija kwenye upande wa manual basi pia utakutana nayo nafikiri ni gia 6. Yeah. Na manual ni watu wachache ambao wananunua na wengi wanaonunua ni automatic ambayo ni gia 6. Sasa leo ninataka nizungumzie kama unataka kununua engine ambazo ni silinda 4 na ni engine ipi ambayo itakuwa ni bora. Nimezungumzia sana kuhusu N46 ambayo nilikuwa nimefanya review yake kwenye BMW 3 Series ile nyeupe. Kwa unaweza ukaingia YouTube na ukakutana nayo hiyo. Sasa kwa sababu kumekuwa na mchanganyiko kidogo kati ya N46 na N43, na kwa nini mkanganyiko unatokea? Kwa sababu ya ujazo au kwa sababu ya CC zinafanana na kuna vitu vingi vinafanana. Kwa leo ninataka tustiki kwenye N46 na N43 hapo, na tuangalie changamoto za kila injini na tuangalie uzuri wa kila injini na tuangalie ni ipi ya kwenda nayo. Lakini kabla ya yote, kama utakuwa unataka kununua hii nilionayo hapa 2010 ambayo ina N46. Sasa 2010 utaweza ukaona kuna mabadiliko kadhaa ambayo waliyafanya. Kuanzia unaweza ukaona bampa la mbele liko tofauti kidogo, limekaa kwa muonekano mzuri wa kuvutia na imekaa kispoti zaidi, lakini pia inakuja na fog lights na unaweza ukaona hizi inlet plastic, lakini pia unaweza ukaona grill yake ni kubwa lakini pia hata muundo wake wa hapa mbele namna ilivyokaa imekaa vizuri sana. Na kwa haraka haraka nikupitishe kwa baadhi ya vitu vingine. So unaweza ukaona pia side view, side view iko vizuri sana, usishangae pale mteja alishagonga, japo hii iko chini kidogo kwa sababu ya shock up tayari zitakuwa zimesha kufa, kwa hiyo inabidi mteja abadilishe shock up. Inakuja na sport rim nzuri ikiwa na size ya 225 45 ZR 17 kwa 17 nafikiri, na ni size kubwa sana na inafaa sana kwa ajili ya sport kwa gari kama hii E90. Lakini pia kitu kingine ukiangalia, tuangalie labda ni mwaka, tunatafuta dot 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 ilipo, ndipo ambapo mbele tunatafuta mwaka. Yes, mwaka huu hapa 25/19, maana yake ni wiki ya 25 ndio ilitengeneza hii tairi Mwaka 2019. Kwa mpaka sasa hizi tayari na miaka 5. Yes, ina miaka kama 5. Kwa wiki ya 25 manake ni kama mwezi wa 6 hivi, ukigawanya kwa 4 unapata mwezi wa 6 ndio ilitengenezwa. Kwa hiyo inaelekea ku expire, lakini hii ni Michelin brand na imetoka Japan. Kwa hiyo nina uhakika hii itakuwa ni Michelin yenyewe, sio fake. Kitu kingine ambacho utakipenda sana kuhusu BMW 3 Series labda ni ndani. Yaani BMW hii yes, imekuja na siti nzuri sana ambazo zina Alcantara pamoja na kitambaa hapa katikati. Kwa hii kumbuka, hii ni quality ambayo ni ya juu sana. Ukiona gari na Alcantara ujue hiyo gari kidogo inaweza ikawa ni bei kidogo kulinganisha na gari ambayo haina hii Alcantara. Lakini kitu kingine ambacho nakipenda hapa ndani ni steering, sport steering. Steering yake, steering wheel control imekaa kisport, alafu kuna option hapa. Alafu kitu kingine hapa kwenye dashboard hapo kuna 260 speed. Ukiachana na hizo pia hizi siti zake, hii gari ni siti tano, watu watano nabeba, ni ya umeme. Kwa hiyo unaweza ukasogeza, unaweza ukarudisha, unaweza ukalaza. Ukiachana na hapo, huku nyuma, yes. Kuna armrest hapo, na hapo unaweza ukaingia nyuma. Unaweza ukacheki upande wa buti. And kwa mfano ikitokea bahati mbaya betri imezingua, unaweza ukafungua hiyo, inafunguka. Lakini watu wa nyuma pia wakikaa huku wanapata AC nzuri tu, wanaweza waka control kwa sababu kuna vents pia. And kitu kingine ambacho ninakipenda kuhusu hii BMW, yani kitu cha kwanza ambacho napenda kuhusu BMW hii nilionayo inaite niyo Alcantara. Lakini kitu cha pili ni AC ya kutosha ambayo naipata. Kuna venti hizi zinafanya kazi, kuna venti ziko hapa mbele hapa zinafanya kazi, ukiachana na venti za hapa. Kwa hii extra vents nazipenda sana kwa sababu hii gari inakuwa full AC, yani ya ukisikia full kipupwe Mufindi ndo hapa. Lakini imekuja na mziki, spika zake hizi usizichukulie poa, spika ziko fresh kabisa. Na sasa kwa sababu tunataka kuzungumzia engine, ngoja tufungue kidogo pale mbele. Yes, hii ndo engine iliyoko hapa ambayo nataka nizungumzie leo, N43. Unaweza ukaona ni tofauti na N46. Utofauti wake utakuwa hapa kwenye injection system. Hii injector zake ziko hapa katikati. Ukitoa hili cover unakutana na injectors ziko hapa zimealign kwenye matundu kabisa, lakini ikiwa ni N46 injectors zake ziko kwenye manifold. Kwa ni vitu viwili tofauti, nafikiri nitavizungumzia, lakini design nyingine ya kila kitu viko sawa tu na N46. Air cleaner iko hapa, air inlet hose iko hapa, throttle iko hapo, hapa ni kwa ajili ya oil filter. Hii ni reservoir tanki kwa ajili ya coolant, sehemu ya kuweka maji kwa ajili ya kuoshea. Control iko hapa, imefichwa hapa control. Ukifunua hapo control unakutana nayo, kiasi cha kwamba kama hii gari itazama kwenye maji, kwenye dimbwi, control inaweza ikaroa. Na hii gari hakikisha kipindi cha mvua, hakikisha maji hayavuki, hakikisha maji hayavuki kwenye hii plate number. Maji yakivuka kwenye plate number, my friend, yakaingia kwenye mfumo wa hewa, unafungua engine. So this is good about E90. So let's drive the car, then tuzungumze mengi kuhusu Kuhusu N43, hapa niko airport. So kabla hujanunua BMW 3 Series E90, unachotaka kujua ni kitu kimoja. Watu wengi ambao wanafanya hizi biashara za kuuza magari, iwe ni kuagiza au showroom, wengi hawayajui magari wanayoyauza. Kwa hiyo ukiwa unanunua gari lazima wewe ndio unaijua hiyo gari vizuri, hiyo ndio itakusaidia. Lazima wewe unaijua gari, ujue engine unayotaka kununua ni engine ipi, lakini pia ujue kwenye hiyo gari hiyo engine utajuaje kwamba ndio ipo. Muda mwingine unatumiwa tu picha. Kwa hiyo kuna vitu muhimu sana. Yes. Sasa kwenye BMW 3 Series injini kubwa ambazo tunazinunua sisi kuna N43 na N46. Na mara nyingi nimesisitiza kama unataka kununua BMW 3 Series nunua N46. Sasa kama utanunua N43 pia si mbaya, lakini kuna vitu vya kuvifanya ili isikusumbue. Kama vile ambavyo nilizungumzia kwamba N46 nayo sio kwamba haisumbui, inasumbua, lakini kuna vitu vya kuvishughulikia. Tulizungumzia sana changamoto ya N46 ni valve seals. Valve seals zinachoka haraka, kwa hiyo unakuta gari umenunua na inatoa moshi. Kwa hiyo ukikutana na kitu kama hicho inabidi ubadilishe valve seals, basi unakuwa umeshatibu tatizo. Sasa kwenye BMW 3 Series E90 ilivyoingia 2006 iliingia na hizo engine, iliingia na N46, iliingia na N45 ambazo ni silinda 4. Ukiachana V6, ukiachana na inline 6 ambazo tunasema ni silinda 6 pamoja na diesel engines. Sasa 2007 wakaleta injini nyingine ambayo ilitakiwa kuwa mbadala, itakuwa kwa mbadala wa N46 na N45, ambayo injini hii ni N43 ambayo ndo niko nayo kwenye hii gari, ndio inayoendesha hii gari. N43 inakuja na gearbox ya 6 speed, gear 6 ZF ambayo ndo automatic imekuwa standard kwenye E90 zote. Kwa hiyo N43 ikifanywa kama mbadala wa N46 na N45, kwa hiyo tunategemea iwe bora kuliko, iwe bora karibu katika kila kitu, iwe bora kwenye performance, iwe bora kwenye fuel consumption, iwe bora kwenye issue ya emission pia kwa wenzetu huko, na iwe maintainable. Sasa walivyotengeneza tu N43, walipoanza kuuza kwenye baadhi ya masoko ambayo yana changamoto ya mafuta machafu, wakaanza kulalamika, wakaanza kupokea ripoti za watu kulalamika kwamba gari zinasumbua, na baada ya kufuatilia wakagundua kwamba shida ipo kwenye mafuta machafu. Wakagundua kwamba shida ipo kwenye changamoto ya mafuta machafu. Kwa hiyo N43 ikawa ina, ukiweka mafuta ambayo yana sulfa nyingi, ambayo mafuta yakiwa na sulfa nyingi, petroli ikiwa na sulfa nyingi, maana yake hayo mafuta ni machafu. Kwa hiyo ile sulfa inaenda kuziba masega. Ikiziba masega, kuna oxygen sensor ambayo yenyewe inahusika sana kwenye kudetect na nitrogen oxide au nitrous gas. Hii sensor inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ikishindwa kufanya kazi, taa ya check engine inawaka. Kwa hiyo utakutana na hizo faulty za nitrous oxygen sensor au nitrous sensor, au utakutana na fault ya nitrous catalytic converter. Kwa hiyo taa ya check engine itakuwa inawaka mara nyingi. Kwa kuna wakati pia hata performance inaweza ikapungua ya gari. Kwa nini? Kwa sababu kuna taa ya check engine. Kwa maana hiyo Kuna control inatambua kwamba kuna fault. Kwa hiyo BMW walipopokea hizo ripoti ilibidi wasiache kutengeneza BMW N46 na N45, ilibidi waendelee nazo sasa. Wakati wanaendelea kutengeneza BMW N43, zikaendelea kuuzwa kwenye masoko ambayo hayana changamoto ya nini, ya mafuta machafu. Kwa maana hiyo waliendelea kuuza kwenye nchi ambazo ziko vizuri kiuchumi, nchi kama Dubai, Arab Emirates huko ambako hawana shida mafuta, kama USA ambako hawana shida mafuta. Lakini ukienda nchi kama Canada, I think wana changamoto za mafuta. Ukienda nchi kama Australia ndo kabisa huko wana changamoto ya mafuta. Kwa hiyo wakaachana nazo kabisa, wakaacha kuzitengeneza. Kwa hiyo wakaacha kuzitengeneza kwenye hizo nchi ambazo zina challenge ya mafuta. Kwa hiyo point inakuja, sisi tunanunua used cars. Kama tunanunua used kwetu ni gari zozote zinakuja, yaani gari zote sisi kwetu zinakuja, na kwa sababu wengi ambao wanauza magari hawafahamu hivi vitu, basi wanaleta gari yoyote ambayo wewe utaitaka. Yaani ukisema nataka BMW 3 Series E90, watakuletea BMW 3 Series, watakutumia picha hapo, utasema nimeipenda na nini. Yes. Na mwisho wa siku unaweza ukakuta umenunua kumbe sio yenyewe. Kwa hiyo N43 ina hiyo shida. Na kwenye CC N46 zipo version mbili. Kuna yenye CC 1500, 1590 na kitu, lakini pia kuna yenye CC 1995 ambayo ni N46 ambayo ni 2.0 lita. Yenye CC 1995 ndio ambao mara nyingi tunashauri uchukue, na pia ndo nyingi ambazo utazipata kwenye mitandao. Lakini ukizungumzia hiyo injini ndogo, hiyo hata kwetu pia haiji. Lakini tukienda kwenye N43 pia utakutana na CC hivyo hivyo, utakutana na yenye CC 1599, lakini CC kubwa utakutana nayo yenye ina CC 1995. Yes, ambayo hiyo pia kwenye gari yako kwenye code name nyuma kulia wameandika 320i, na ukienda kwenye N46 yenye CC 1995 nayo wameandika elfu moja, wameandika elfu moja mia, wameandika 320i kama kawaida. Nilikuwa namsikiza traffic anamwelekeza huyo mama amemind kinoma kuchepushwa njia alafu ageuke ndo aanze upya kwa sababu ya msafara. Anyway, viongozi wetu tunawaheshimu, kwa hiyo inabidi tusubiri wapite. So hapo ndipo zinapochanganya. Kwa hiyo unaweza ukatumiwa picha kwamba unamwambia mtu anayeuza gari inayotaka ni aina fulani, na akakutumia picha na ukaona inafanana kabisa na ile ulikuwa unaitaka, nyuma wameandika kabisa hizo badge 320 i, ukajua basi ni N46, lakini kumbe ni N43. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachanganya. Kwa hiyo kama mtu anayekutumia hizo picha ni mtu ambaye ni mwelewa, mwambie ninataka engine ambayo ni N46 na sio N43, in case unataka kununua N46, sawa? Na kama hajui, basi inabidi ufuatilie sana kwenye details. Muda mwingine wao wanaandika N46 B20 ambayo ni CC 1995, na kama ni N43 kwenye specification pale wataandika N43 B20. Kwa lazima uhakikishe unafuatilia kwenye specification. CC zinafanana 1995, 1995. Kwa hiyo ukitumia CC unapotea. Hiyo ndio kitu muhimu. Kwa hiyo pia kama ni challenge sana kuagiza na hutaki kuingia kwenye huo mtego, basi nenda showroom. Showroom itakuwa ni rahisi sana. N46 na N43 utofauti wake uko kwenye injection system. N43 kwa sababu ilikuwa ni facelift au ilikuwa ni update au ilikuwa ni mbadala wa N45 na N46. Kwa hiyo N43 ina performance kubwa sana. Sawa, kwa nini? Kwa sababu injection yake kwenye N43 ipo katikati. Yani injectors zipo katikati, zinatupa mafuta moja kwa moja kwenye silinda na ni ndefu. Ukilinganisha injectors za kwenye N46 na N43 utaona ni tofauti kabisa. Na zinakuwa katikati, kwa hiyo zinapeleka mafuta moja kwa moja kwenye nini? Kwenye cylinder, kwenye combustion chamber. Wakati ukija kwenye N46 zenyewe ziko kwenye upande wa inlet manifold. Kwa hiyo sasa uchomaji wake ukoje? Kwenye N46 ili mafuta yaweze kuungua lazima yachanganyikane na hewa. Kwa hiyo sasa kwenye N46 yanachanganyikana na hewa kwenye matundu ya inlet manifold, lakini ukija kwenye N43 mafuta yanachanganyikana moja kwa moja kwenye chamber. Kwa hiyo mafuta yanaingia kwenye chamber, alafu pia baada ya hapo na hewa inaingia kwenye chamber, alafu huko ndani kwenye chamber ndiko ambako mafuta yanaungua. Kwa performance inakuwa kubwa kiasi. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yote yanayoingia kwenye N43 yanaungua, wakati mafuta yote yanayoingia kwenye N46 hayaungui yote. Kuna kiwango kidogo ambacho kwa mara nyingi kinapotelea kwenye inlet manifold. Kwa hiyo kumbe kwenye N43 unapata performance kubwa kwa sababu kile ambacho dereva anakiuliza, anakitaka ndicho anachokipata, kwa sababu mafuta yanaungua yote kama yalivyoingia. Kwa gari ambayo ina direct injection, kwa kwenye N43 tuna direct injection. So gari ambayo ina direct injection inakuwa na performance kubwa sana kulinganisha na gari ambayo ina indirect injection. Kwa hiyo N43 ina performance kubwa sana. Na gari zote ambazo zina performance kubwa lazima sensor zake ziwe vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaweza kufuatilia oxygen sensor ambazo ziko kwenye N46 ni tofauti na oxygen sensor ambazo ziko kwenye N43, zinatofautiana kidogo. Na kwenye N43 kuna extra oxygen sensor ambayo inaitwa NOx, nitrogen oxide au nitrogen au nitrous gas sensor, ambayo hii inafanya kazi ya kupima emission, kwa sababu gari ambazo zina direct injection mara nyingi pia muda mwingine zinakuwa na emission kubwa, kwa hiyo lazima kuwe na control ya emission nzuri. Kwa hiyo kuna hizo sensor ambazo zinafanya kazi hiyo ya kucontrol emission. Yes, ambayo moja wapo ni hiyo sensor ambayo mara nyingi ndio inakuwa inaleta fault. Ambayo nimekwambia hapo. So muda mwingine ukisema ubadilishe sensor, ukinunua N43 ukisema ubadilishe sensor utabadilisha sensor nyingi kwa sababu mafuta utaweka machafu kila eneo. Mafuta mengi kwa nchi zetu hizi ni machafu. Kwa hiyo hata zile sheli ambazo muda mwingine tunajua zinauza mafuta masafi, lakini kuna baadhi ya branches sio waaminifu, unakuta wanaweka mafuta machafu. Kwa unakuta check engine inawaka muda wote na muda mwingine unakosa performance. Yes. So kuna plan B ambayo tunaweza kufanya kama una N43, tunaweza kuifanya uondekane na hiyo changamoto ya hiyo nani ya nitrous gas sensor, au catalytic converter, nitrous catalytic converter, ya catalytic converter issues. Na yes, tunaweza kutibu pia kama utakuwa na N43, lakini kama hutaki shida zote hizo na uko maeneo ambayo pengine hawezi kutatua hiyo changamoto, basi chukua tu N46, itakusaidia sana na itakuepusha kwenye majanga. Na yeah, N43 ni nzuri pia, ni nzuri kuliko N46. Kwa zote zina setback yake. Uzuri wake ni hiyo performance. Kwenye N43 unapata performance ya haraka. Gari ni nyepesi, inachanganya haraka, unaweza kuovertake haraka, tofauti na N46, kwa sababu zote mimi injini nimeziendesha sana. Kwa hiyo nimeshaona utofauti mkubwa sana, nimeona namna zinavyo respond. Ukija kwenye N43 ni tofauti na inavyo respond ukija kwenye N46. Kwa hiyo all in all, kama unapata challenge kwenye kununua magari au kwenye kununua gari yako, please wasiliana nasi, tafuta expert. Sisi tupo kwa ajili yako. Tutakuhudumia, tutakushauri, tutakuguide injini ipi uchukue. Hata kama unataka kukagua gari showroom, twende wote. Tumekuwa tunafanya hivyo mara nyingi sana. Kuna vitu vingi vya kuviangalia ukiwa showroom.
Na huhitaji tu kwenda kienyeji yenyeji na ukasikiliza tu maneno ya yule anayekuuzia gari. Gari tunazonunua ni second hand, zingine hata ni third hand, wameshatumia watu wawili watatu. Kwa hiyo kabla hujanunua ni muhimu kujihakikishia kwamba gari unayonunua iko vizuri. So tuna vitu vingi tunaviangalia, tunaangalia engine, tunaangalia transmission, tunapima pia, tunaisikiliza gari, tunasikiliza mungurumo, tunasikiliza inavyo behave, tunapata nafasi ya kutesti kama ni showroom. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuviangalia na kuvizingatia, haswa tunaonunua gari za Ulaya, haswa gari za Ulaya, yeah, kwa sababu kwenye showroom tunazonunua sio showroom zote ni waaminifu, showroom chache ambazo ni waaminifu. Kwa muhimu sana kupata expert. So sio lazima uje kwetu The Car Lovers, popote utakapokuwa hakikisha unapata expert ambaye anayajua magari vizuri. So hii ni The Car Lovers TZ na hiki ndicho ambacho nilikuwa ninataka kuzungumza kuhusu BMW 3 Series nilionayo hapa, but ni gari nzuri my friend, ni gari nzuri sana. Hii steering imekuja hivi hivi, nafikiri hii cover imeshonewa huko huko, ni kitu kama fiber na ina feeling fulani kama ukiwa unaigusa unaiminya, it has got some feeling. Ko yes, tununue gari za Ulaya. Nishasema once ukinunua gari ya Ulaya hutatamani kubadilisha. The enjoyment ambayo unapata kwenye gari ya Ulaya, yes, huwezi kuamini. Nini napenda kuhusu BMW? BMW, yes, napenda namna inavyokaa barabarani, namna inavyo respond kwenye spidi, handling. I like so much.